Sasa karibu kwa takriban dakika 30 hivi ni kufahamisha taarifa hizi za UpeoWaTV47. Wanakwetu wananiita Joash Onsare, mtafsiri kwenye lugha ya ishara ni Catherine Simaloi. Moja kwa moja ni kwamba watoto watatu wamefariki dunia kwa kuteketea huku mama yao akiachwa na majeraha mabaya ya moto baada ya godoro walilokuwa wamelalia kushika moto katika kijiji cha Sigalagala, Ikolomani, kaunti ya Kakamega. Na kama Violet Auma anavyoarifu, inakisiwa kuwa huenda watoto hao walifariki dunia kutokana na kukosa hewa.
Mkasa huu uliotokea usiku wa kuamkia leo umewaacha wenyeji wa Sigalagala na majonzi baada ya watoto watatu wa familia moja kuaga dunia huku mama yao akiuguza majeraha mabaya ya moto katika chumba cha wagonjwa mahututi katika hospitali ya rufaa ya Kakamega.
Tukasikia masauti kusema saidieni, saidie. Tukaamka tukakuja tukapata moto inawaka kwa jirani na moshi inatoka inapitia kwa hiyo ventilation. Na tukajaribu sasa kubomoa dirisha ndio tuweze kuzima huo moto. Tulipojaribu kufungua, kwa sababu walikuwa wamejifungia ndani, tulipata kwamba kafuli alikuwa amefungia mlango na chini na kafuli. Askari walikuja wakatusaidia, tukawapeleka Kakamega General, of which ilipatikana wale watatu, watoto watatu walikuwa wameshafariki.
Inadaiwa kuwa watatu hao walikuwa wanasoma kutumia mshumaa kando ya godoro walikuwa wamelalia baada ya umeme kupotea, na huenda mshumaa huo ndio chanzo cha moto huo.
Kuingia nikapata mama bado anapumua kidogo, anapumua lakini kwa ile nguvu ana struggle kupumua. Huyu msichana mwingine mdogo alikuwa amejifunika hadi na blanketi kwa kichwa.
Kulingana na majirani, waliofariki ni watoto wenye umri wa miaka 7, 9 na miaka 19. Majirani wakiongozwa na Getri Ayuma wanakisia kuwa huenda watoto hao walifariki kutokana na kukosa hewa safi.
Watu wenye wanatumia candle, saa ile umemaliza kutumia isime, ulale kama umesima. Juu mara nyingi huwa inasababisha mambo kama haya.
Hakuna mtu ameungua, ni mama peke yake amechomeka kidogo kwa mkono ya left.
Naibu Kaunti Kamishna Ikolomani Geoffrey Mayama amethibitisha kisa hicho akisema kuwa uchunguzi umeanzishwa kubaini kiini cha kisa hicho.
Lakini kwa bahati mbaya wale watoto wakawa wamesemekana wameaga, maybe kuwakisha taa hizi zetu za kawaida ama hata jiko tunalotumia kwa mapishi, tuone kwamba tumezima mioto kabla ya sisi kuenda kwa malazi.
Miili ya watatu hao imehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti katika hospitali ya rufaa ya Kakamega. Violet Auma, TV47.